Bwana, kutii chini ya jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kwa sababu Bwana ukitamalaki mahali hapa, kwa sababu Bwana uliyetamalaki, Mungu uliye juu mbinguni mahali hapa, mambo yote Bwana yanakuwa salama. Na Bwana uliye juu mbinguni, sasa tunapozungumza maneno yako Bwana, zungumza na mioyo yetu, zungumza na maisha yetu Bwana, jikite katika maisha yetu, kwa sababu tunahitaji kufahamu ili kupitia sisi dunia yote Bwana ikakujue wewe. Na kubariki tena, ni kushukuru kwa ajili ya watu wako katika jina la Bwana Mwokozi wetu Yesu Kristo, na sisi wote tuseme amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Jina lake Yesu tamu tukilisikia, hutupoza tena hutuondolea. Haleluya. Hutuondolea, hutuondolea. Haleluya. Hutuondolea, hutuondolea. Shangilia tena Bwana. Asanteni Mountain of Joy. Naweza kuchukua viti vyenu mkae. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Amen. Asubuhi ya leo ni asubuhi njema kwa ajili ya sisi wote tuliopata neema ya kuwepo nyumbani mwa Mungu kwa ibada ya siku hii ya tarehe 8 mwezi wa 3 mwaka wa 2020. Wakati mwingine kuna mambo mengi yanatokea kwenye maisha na tunaweza kuwaza hili ni vipi na lile ni namna gani, na tukakosa majibu. Lakini Mungu yupo mwenye majibu ya mambo yote. Yeye anajua, yeye anafahamu, na kwa hiyo tunapokuwa pamoja na yeye tunao ujasiri. Haleluya, amen. Nimesema neno hilo kukutia moyo. Inawezekana kuna mazingira unayopitia na Mungu anajua, hajakuacha. Kwa hiyo jipe moyo mkuu. Amina, amina. Asubuhi ya leo ninalo neno linalohusu maombi, na nilipokuwa na tafakari jana na kumuuliza Mungu juu ya nini nizungumze leo, kweli ilichukua muda mrefu sana, pamoja na nilielewa straight nitazungumza kuhusu maombi, lakini maombi namna gani? Na hasa kwa sababu kwa mwaka huu tumekuwa na neema ya kuzungumza tena na tena kuhusu swala linaloitwa maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kila wakati ambapo kunakuwa na hitaji, Mungu huwa hasiti kutusaidia. Na ukiona kuna fundisho linarudiwa rudiwa tena, ni vizuri ku take note, kuandika mahali, maana yake kuna mambo ambayo yamezuiliwa kwa sababu labda watu hawajachukua hatua fulani. Kwa hiyo nikuite kutoka katika ratiba yako ngumu na mambo yako mengi asubuhi ya leo, hebu tufungue mioyo yetu tena, tusikilize kutoka kwa Bwana anapozungumza juu ya maombi, kwa sababu inaweza ikawa ndio njia ya mkato katika yale tunayopigana sana kuyapata, na tunaona wakati mwingine yanakuwa Kama vile hayaji. Nitasoma kutoka katika kitabu cha Waamuzi sura ya kwanza na nitasoma mistari 6 ya kwanza, mistari 7. Nitasoma mistari 7 ya kwanza, na niseme kwamba katika kanda yetu, katika kanisa letu, kanda hii inaitwa kanda ya Mashariki Kusini, tuna maombi kwa wiki moja kuanzia kesho. Na kwa hiyo ujumbe huu unakuja na uzito huo. Tulipokuwa tunaangalia ratiba ile ya kanisa, imeandika makambi ya maombi, lakini wakaandika katika kila kanisa. Kwa mimi ilinichukua kuwaza, na watu wengine nilipouliza ufafanuzi iliwachukua kidogo kuwaza kwamba kambi maana yake nini. Na niseme tu kwamba sielewi kama labda siku za leo watu wamekuwa na shughuli nyingi kuliko zamani. Yani tumekuwa na shughuli nyingi kuliko zamani, maana mimi nimo. Lakini zamani tulikuwa na ratiba nyingi za tofauti tofauti za maombi na zilikuwa nzuri. Tulikuwa tunafanya mikesha, ilikuwa ni jambo la kawaida. Na zamani, kwa sababu kama hapa Dar es Salaam makanisa yalikuwa sio mengi sana na watu walikuwa sio wengi sana pia, tuliweza kusema wiki hii, Ijumaa hii, maombi ni kanisa fulani. Kwa hiyo wote tunamiminika, tunakwenda Ubungo au Ilala, Kariakoo pale au mahali fulani. Na of course tulikuwa na maombi ambayo yalikuwa ni consistent pia katika maana ya makanisa. Kama pale tulipokuwepo Ilala, kulikuwa na maombi kila Ijumaa, maombi ya mkesha. Lakini pia kulikuwa na watu waliokuwa wakiweka kambi za maombi kanisani, na kuna mambo ambayo yanakuwa yanatusibu, na kwa hiyo watu wanabeba mzigo. Unaweza kukuta watu watano sita, wakati ule ilikuwa sio lazima sana maombi yaitishwe ya kanisa zima. Sasa uniwe radhi sana naposema wakati ule, naelewa kuna mambo kama hayo yanatokea hata sasa, amina. Lakini nasema hivyo makusudi kwa sababu kuna baadhi ya vitu vidogo vidogo, details ndogo, siku za leo si mara nyingi kuyaona. Kwa walikuwa wengine wafanyakazi, wengine wanafunzi, lakini wanakuwa kwenye kambi. Anapokwenda kazini, anakwenda asubuhi kazini, yuko kwenye maombi, anafanya kazi zake, akirudi, akitoka, anarudia kwenye kambi pale kanisani, kama ni kambi ya siku 3 au siku 7, lakini wamejifunga kumtafuta Bwana. Halafu kuna nyakati utawakuta wakipiga kambi wanavaa na magunia. Mimi nikiri, sijawahi kuvaa gunia. Amen. Lakini watu walikuwa serious mpaka wanashona gunia linatengenezwa, mtu anavaa gunia ndani ya nguo nyingine, alafu anakwenda kwenye maombi. Kulikuwa na sense of seriousness, kulikuwa na kitu fulani ambacho sio mtu ameambiwa na mchungaji. Haleluya! Yaani watu tu, mtu tu ameamua, amesukumwa na Roho Mtakatifu, amejikita katika maombi. Sasa nasema hivi, sisemi kwa ajili ya kukufikirisha au kufikiri kwamba labda hufanyi vizuri. Sitaki kusema kwa kutumia lugha hiyo. Nataka kusema kwamba tuna haja ya kumwomba Roho Mtakatifu aamshe mioyo yetu tena, na ndio unaoitwa uamsho. Yaani mtu anafika mahali anaona hapana, siwezi kulala, yaani kitanda hakipendezi, anajikita kwenye maombi, kwa sababu maombi ni jawabu la mambo yote. Na wenzetu katika wakati wa zamani walifundishwa hivyo na walielewa hivyo na waliishi hivyo, hata kama wakati mwingine walikuwa wakipotea, kunatokea kupoa, tunafahamu, lakini napokuja nyakati zile za uamsho, Unakuja wakati wa kuburudisha tena. Watu wanaamua kujidhili na kuingia katika kumtafuta Bwana, kuutafuta uso wa Bwana. Tusome sasa kitabu cha Waamuzi sura ya kwanza mistari 7 ya kwanza. Neno la Bwana linasema, ikawa baada ya kufa kwake Yoshua. Hebu tuseme wote, ikawa baada ya kufa kwake Yoshua. Ikawa baada ya kufa kwake Yoshua. Sasa hebu piga picha watu hawa ambao karibu wote, actually wote, walikuwa hawajui vizuri Misri, hawajui Misri kabisa. Wanajua maisha ya jangwani ya dhiki, na sasa wameingia nchi ya ahadi. Wameshaingia, bado hawajagawanyiwa wengine kupata urithi wao, lakini wameingia. Na kiongozi wao wanayemjua baada ya Musa kuwa amekufa miaka kadhaa iliyopita alikuwa ni Yoshua. Sasa Yoshua anakufa. Hii imewekwa kuonyesha mwanzo wa wakati mwingine. Huu ni wakati mwingine unaingia. Wapendwa watu wa Mungu, napenda uamini pamoja na mimi kwamba tumeingia wakati mwingine. Na nasema kweli mbele za Mungu, tumeingia wakati mwingine. Na baadhi ya mambo yanayoonyesha na yanayosaidia watu kuingia kwenye wakati wao na kizazi chao ni kwamba wanahitaji nguvu nyingi sana ya Mungu kuweza kuwabeba, kuwaingiza katika wakati mwingine na makusudi ya wakati huo. Vijana wangu, ninawasihi musikie na muelewe. Mnaishi katika kipindi ambacho kama mtu akiwa hajakata shauri, hana ile resolve, hajaamua kwamba kufa au kupona, hawezi kupona. Ni tabia ya wakati wenu tunaoingia sasa, kwa sababu Mungu amesimama na yale anayokusudia kuyafanya, hatarudisha upanga alani mpaka yatimie, na ataanza na kanisa, kwa sababu kazi anayotaka na anayolituma kanisa la kizazi chenu ni kazi takatifu sana ambayo haihitaji mchanganyo, inahitaji Mungu mwenyewe aonekane kama wakati wa kina Elia. Kipindi hiki tulichotoka sisi, wengine tulikuwa na neema kidogo ya kuonja kitu fulani cha nyuma, lakini tumeishi katika kizazi cha vuguvugu. Ni historia, wakati mwingine iko hivyo, na Mungu ni mwema kwa sababu hata nyakati zote za vuguvugu Mungu alijisazia mabaki. Kwa mabaki yalikuwepo, yaliyokuwa akiomba, yaliyokuwa akilia, yaliyokuwa akitarajia mambo mema zaidi. Lakini vuguvugu hili sio mazingira sahihi ya nguvu za Mungu kutembea, na naomba unielewe. Mungu sio mwanadamu. Mungu sio mchungaji. Mungu sio nabii. Mungu sio mtume. Mungu aliyeokoa kwa moto, Mungu aliyeokoa kina Danieli katika makano ya simba, ni Mungu mwenye enzi yote. Alipotaka kushuka mlima Sinai, alitanguliza onyo, kamwambia Musa, waambie wajitakase, maana baada ya siku hizi tatu Utashuka na uwaonye wasikaribie mlima, wasije wakafa, kwa sababu Mungu ni mtakatifu sana. Hatachukuliana na ujinga wa aina yoyote, hatachukuliana na kitu cha aina yoyote kilicho kinyonge, kwa sababu yeye ni Mungu, na kwa sababu tumemuita na amesikia, na anataka kutembelea nyakati alizozichagua yeye, atasimama na kanisa lililo takatifu, sio kanisa hili tunaloliona ambalo limejaa ukakasi na vumbi na moshi. Atajitakasia kanisa lake wale walio tayari wote, walio tayari kujitolea, walio tayari kuelewa, na ndipo tutakapoona mambo makubwa ambayo hatujawahi kuona mfano wake. Mengine tumeyasikia kwenye historia, lakini kizazi hiki na macho yenu yatayaona mambo haya. Lakini Bwana atatengeneza mazingira. Kwa hiyo ni wito wa Mungu wa kwamba nyinyi mliosimama msimame na kujiandaa sasa kuchukua kijiti kutoka kwa kina Joshua, maana wakati wa kina Joshua umepita. Ni kizazi kipya, ni wakati mpya. Na kama vijana wa kizazi hiki wasiposimama, najua Mungu atawasaidia msimame, hakuna tumaini. Sisemi kizazi kilichotangulia cha watenda dhambi, tulimpenda Mungu, tumemtumikia Mungu, lakini naona katika roho kwamba wakati wetu umepita na tunalazimika sasa kufanya kazi kubwa ya kuendelea kuandaa wale wanaokuja baada yetu. Baada ya kufa kwake Joshua, wana wa Israeli wakamuuliza Bwana, kwa sababu walikuwa wamefundishwa njia sahihi ya kuenenda na Mungu. Joshua alipokufa, wana wa Israeli hawakuamua kufanya yale wanaofikiri ni sahihi, kwa sababu hakuna kitu sahihi isipokuwa mapenzi ya Mungu. Hakuna kitu kinachoweza kufanikiwa isipokuwa mapenzi ya Mungu peke yake. Wakaenda mbele za Bwana kumuuliza Bwana, tuna majeshi yameandaliwa, tuna watu wamekuwa trained vizuri safi, lakini ni nani atakayekwea kwanza kwa ajili yetu juu ya Wakanaani ili kupigana nao? Ni nani? Ni njia ipi Bwana? Maana tumeshasoma, tunalijua neno lako, tumeshafundishwa ni watu wazuri katika maombi, tunashuhudia, tunafanya kazi yako, lakini Bwana, ni nini kinachopaswa sasa wakati huu? Tunataka neno la wakati ili tutende sawa sawa na mpango wako, sawa sawa na makusudi yako. It's a question of alignment. Ni jambo la kujiweka katika mpango wa Mungu. Sikiliza wapendwa, siku za leo watu wengi hata tukija kufundisha, unachuja ujumbe na kuona kwamba hiki je, kitakuwa kitamu kwa watu wangu au kitaonekana kikali, kwa sababu halitulitafuti neno la Bwana ili kulileta kwa watu wake. Tunaposimama tunategemea mambo mengi. Wakati mwingine hata tunakaa na kujidanganya sisi tulio viongozi na kuplan maisha yetu, kuangalia huduma kwamba labda sasa nimekaa nimekuwa mtu mzima, baada ya miaka kadhaa nikipumzika, basi sina wasiwasi bana, mimi ni mchungaji, nitaangaliwa. Wakati mwingine kama vijana tumekaa na kupanga mambo yetu, na Mungu wetu amekuwa ni Mungu wa kuombaomba, sio Mungu wa kumuomba, lakini Mungu wa kuombaomba. Nikiwa na shida ya shilingi 20,000, Bwana tenda muujiza. Nikiwa na shida ya kuumwa, Bwana niponye.
Nikiwa na shida ya watoto wanasumbua, Bwana shughulika na watoto wangu. Ndio kitu tunachokijua mbele za Mungu, na Mungu hafanyi kazi katika udhaifu huo. Kwani si yeye aliyesema mimi ni Mungu nikuponyaye? Kwani sio yeye aliyesema msijihangaishe katika jambo lolote, wala msijiulize ulize tutakula nini wala tutakunywa nini? Kwani sio Mungu aliyesema mimi najishughulisha sana na mambo yenu? Kwani sio Mungu aliyesema kwamba kabla hamjafika pote, mnapoanza kuomba tu nimekwisha kujibu? Mbona sasa haya ndio tunayoyafanya? 95%, asilimia 95 ya maombi yetu na shauku yetu ni juu ya mambo yetu yenyewe, kama vile hatujasoma anachotuambia Yakobo kwamba mnaomba lakini hampokei kwa sababu mnaomba mambo yenu wenyewe kwa faida yenu wenyewe, ndiyo yanayotuhangaisha. Lakini kizazi kinakuja nyuma yetu ambacho hakitaomba magari, ambacho hakitaomba nyumba, ambacho hakitaomba kazi, ambacho hakitaomba wake, ambacho hakitaomba watoto, ambacho kitakaa na kutaka kuyajua mapenzi ya Mungu katika maisha yao, maana hamu yao itakuwa ni kuyatimiza hayo peke yake. Wakamtafuta Bwana. Watu hao walikuwa tayari wana ahadi ya urithi, walikuwa sio watu walikuwa hawana uhakika. Bwana alishazungumza na baba yao Ibrahimu alipokuja kutoka Uru wa Kaldayo. Bwana akampeleka ili akachungulie, akaona ile ahadi ambayo haitatimia wakati wa maisha yake, kwa sababu ingelikuwa kioja kama Bwana angemmilikisha Kanaani Ibrahim aliyekuwa hana mtoto. Haiwezekani. Nchi wanayoitamalaki ni taifa. Ilibidi Ibrahimu awe taifa kwanza ndio aweze kutamalaki nchi, kwa sababu Mungu anasema mambo yake, na wale wanaomwamini wanasikia ahadi zake, na kwa neno la ahadi wanajua huyu ni Mungu wa maagano. Wanasimama kwa imani katika ahadi za Mungu mpaka mwisho, kwa sababu Bwana atawatendea hatua kwa hatua katika maisha yao. Sasa wamevuka mto Yordan baada ya Mungu kuwatuma Afrika, wakaja wakaongezeka sana, wakawa na Musa, wakatembea naye jangwani. Mungu akawapa Joshua, akawavusha Yordan, akawapigania pale Yeriko, wakapiga kule Ai pamoja na matatizo machache yaliyotokea, wakaona ushindi wa Bwana. Sasa Joshua mtumishi wa Mungu amemaliza kazi, amepumzika pamoja na baba zake, lakini vijana aliokuwa amewafundisha waliijua njia ya Bwana, wakasimama wakaomba, wakamuuliza Bwana, ni nani atakayetangulia? Kwa sababu Bwana wetu ni Mungu wa mipango. Wapendwa watu wa Mungu, tunapokuwa tumejitolea mia kwa mia kwa Bwana, tunachopoteza ni mapenzi yetu ambayo sio mazuri, sio makubwa kama ya Bwana. Tunachopoteza ni wasiwasi wetu, tunachopoteza ni mashaka yetu. Lakini mashaka yale ndiyo yanayotuweka mahali ambapo tunaona shida kujitumbukiza mia kwa mia, ili sisi na vyote tuwe mali ya Bwana. Tunapofikia hapo, tuna ujasiri wa kumuuliza Bwana kila detail ya maisha yetu. Walikuwa na jeshi, si kwamba walikuwa hawana jeshi. Kama ingelikuwa ni siku za leo, nasema kama ni kwenye biashara, mtaji upo, pesa zipo, lakini Bwana, je, niende kwenye biashara hii? Ndiyo mapenzi yako? Ndiyo hasa ulichonikusudia? Bwana akawajibu, Bwana akasema, Yuda atakwea, tazama, nimeitia hiyo nchi mkononi mwake. Yuda atakwea, tazama, nimeitia hiyo nchi mkononi mwake. Bwana ana lugha yake anayotumia kila wakati, ni lugha ya jambo lililokwisha kutokea hata kama bado halijaanza. Anawaambia Yuda hivyo, tayari nchi ile ina wananchi wake, ina majeshi yake na utawala wake. Tena nchi ya Kanaani ilikuwa na mtawala mmoja aliyekuwa Bedui kweli kweli, mkorofi, mkatili, na nchi zote zinazozunguka walikuwa wanamuogopa. Lakini Bwana anasema nimekwisha kuitia nchi mikononi mwao. Kwa hiyo waambieni Yuda wapande, ushindi tayari. Ndio raha ya kuwa na Bwana. Anakutuma na anakueleza kabla hujafika ulishapata ushindi wako mkononi. Wapendwa watu wa Mungu, ni mara ngapi tumefika mahali tunakuwa na maswali magumu? Si wachungaji. Maisha ya kichungaji ni maisha yenye dhiki nyingi. Wakati mwingine ni kama maisha ya madaktari. Nilipokuwa nimeanza kwenda pale Ocean Road, wakati huo tumeanza tu huduma, sikuwa najua hali ilivyo, nilikuwa sijawahi kutembelea ile hospitali kwa maana hiyo. And then tukapata kibali sana. Kwa hiyo wiki zile za kwanza, miezi ile ya kwanza tunatembelea mchana, wakati mwingine usiku. Wakati mwingine unapigiwa simu, kuna mgonjwa amezidiwa, muombe kwenye simu, au mchungaji uko karibu uweze kuja. Sasa unakwenda pale, kitu kilichopo pale unachokutana nacho, kama wewe ukiwa ni nurse, ni mgonjwa na mgonjwa na mgonjwa zaidi. Kazi unayofanya ni ya kuwasaidia waweze kupata nafuu, waweze kupona, lakini unacho experience kila siku ni kifo na kifo na vifo vingi zaidi. Kibinadamu ni hali inayoshusha moyo, kwa sababu unajiona kama unafanya sana, alafu kama vile matunda ni kidogo sana. Lakini kwa sababu wenzetu wamefundishwa kisaikolojia, wanajua. Kwa hiyo wakati mwingine wanafanya huduma ile ya faraja, na kwa kweli pasipo Mungu tumaini ni dogo sana. Ukiwa mchungaji vile vile, ukiwa na watu 10 utabeba huzuni za watu 10, na mara chache sana watu hukuambia baraka zao kwamba mchungaji furahi na mimi leo milioni 10 imeingia kwenye akaunti. Kwa hiyo wewe unachokipata mara nyingi ni shida na kushindwa na fadhaa na hofu za watu wako, na huwezi kuziaddress bila kuzibeba. Lazima uzibebe, lazima ziwe zako, lazima umlingane Bwana kwa ajili ya hizo. Kwa hiyo kwa kweli viongozi hawa walikuwa wanabeba mambo mengi, na niseme tu kwamba wakati mwingine mambo yamekuwa ni mengi sana, na unielewe vizuri, sitaki kukuambia lolote lililo hasi, lakini nasema wakati mwingine mambo yamekuwa mengi sana, yani inakuwa ni magumu. Lakini kama tungejichunguza kidogo tu, tungeona kuna mambo fulani yanahitaji kuimarishwa katika maisha yetu ya kiroho. Mahusiano yako na Mungu ni jibu la uhakika la mambo yako kuliko maombi ya aina yoyote. Narudia tena, mahusiano yako ya karibu sana na Mungu ni jibu la uhakika la mambo yako kuliko kiasi chochote cha maombi. Kumbuka tunamuomba Mungu. Sasa kama uko karibu sana na Mungu, hofu inaingia wapi? Kwa sababu shida ziko pale pale. Hata wachungaji tunazo shida zetu. Amina. Kwa hiyo shida ziko pale pale duniani, mnayo dhiki ya shida za kawaida na dhiki zinazotokana na imani zetu. Lakini kama ukiwa karibu sana na Mungu, kila wakati unasikia ile sauti inayokuambia ninajua na tuko pamoja, niko pamoja na wewe, jipe moyo. Sio kwamba utahitaji kuombewa wakati mwingine au mtu mwingine kusaidia na wewe, lakini wakati mwingi hofu kubwa inakuja. Kama tungeangalia mahusiano yetu ya karibu na Mungu, tungeliweza kupata majibu ya karibu kuliko maombi peke yake. Na nasema hivi kwa sababu nimevutiwa na kazi ya Joshua kwa watu aliowaacha baada ya yeye kuondoka. Hakuacha wadhaifu. Hebu fikiria wewe ungekuwa ni mchungaji, Ungekuwa unapeleka mambo yako kwa nani akuombee? Haleluya. Fikiria tu kwamba wewe sasa ndio mchungaji Kalolo, ungepeleka mambo yako kwa nani akuombee? Kwa ungelazimika tu kuwa karibu na Mungu kama kuhani, na hata mambo yako unayafikisha hapo hapo ndani namna hiyo. Kwa hiyo ni maombi yangu mbele za Mungu kwamba kila mshirika wa kanisa hili, kwa sababu wote sisi ni uzao wa kikuhani, atakuwa kuhani katika maisha yake na mahusiano yake na Mungu wake yatakuwa ni ya ukaribu mno, kiasi ambacho yeye na mimi na wewe tukiwa pamoja tukishikana, nguvu yetu inakuwa ni kubwa sana. Haleluya, amen. Na haya yanatokea wapi? Wapendwa, tumesema sio mara moja, sio mara mbili. Tunapokuwa katika maombi, tunapoliitia jina la Bwana, tunapojitolea katika jambo hili, ndio mahali Mungu anapozungumza nasi, ndio mahali pa karibu Bwana anapoteta nasi, tunapozungumza naye na yeye anazungumza nasi, na ndio jambo linalotupa ukaribu. Mtu wa maombi hata vumbi vumbi sio rahisi sana kumkamata, lakini wengi wanaomba wakati wa wiki ya maombi au labda siku zake za maombi, na nafikiri wengi umri wetu kwenye wokovu sio mdogo, utakubaliana nami kwamba ukishamaliza wiki ya maombi Jumatatu kama ndio siku ya kwanza ambao huko kwenye maombi, mambo yanaanza moja kwa moja. Yaani hata vijaribu vingine ambavyo ulishasahau unaona kama vinaanza kukunyemelea. Wewe umetoka kwenye maombi tu. Kwa nini? Kwa sababu Biblia inasema ombeni bila. Maombi ni sehemu ya maisha ya Mkristo. You have to have a prayer life. Yaani lazima una maisha ya maombi. Unapoondoka kwenye hali ya maombi, tayari unaanza kutumia nguvu zako mwenyewe. Watu hao walijua siri hiyo. Hawakujali majeshi walionayo, silaha walizonazo, neno la imani walilokuwa nalo, hawakujali. Wakamuuliza Bwana na Bwana akapiki Yuda. Yuda mstari ule wa 3, ndipo Yuda akamwambia Simeon ndugu yake, kwea wewe pamoja nami katika kura yangu, ili tupate kupigana na Wakanaani. Kisha mimi nami nitakwea pamoja nawe katika kura yako. Basi Simeon akaenda pamoja naye. Haleluya. Mzee Yakobo alikuwa na wake wawili na alikuwa na masuria wawili aliyozaa nao pia, Bilha pamoja na Zilpa. Na mnafahamu ile hadithi vizuri kwamba alikuwa ametaka, moyo wake ulimtaka Raheli, lakini usiku ule wa ndoa akabadilishiwa akapewa Lea. Na nafikiri kiroho kile cha kumtapeli tapeli kaka yake mara moja mara mbili, ilibidi asamehe tu alipoambiwa, bwana, huku kwetu hatufanyagi hivyo, lazima mkubwa aolewe kwanza afu ndio mdogo. Kwa hiyo kama unataka na mdogo hamna shida, tutakupa. Akapiga miaka mingine 7, mnaelewa vizuri, si ndio eh? Na baadaye Biblia inasema Lea akapata kibali kwa Mungu kwa sababu mume wake au moyo wa mume wake ulikuwa umemchukia au ulikuwa hakumpenda kama mdogo wake, na kwa akampa uzao, akazaa watoto wanne, ndume nne kwanza, si ndio eh? Wa kwanza tuko darasani sasa, Ruben, wa pili Simeoni, wa tatu Lawi, wa nne Yuda. Kwa hiyo Yuda anaposema akaenda kwa Simeoni ndugu yake, maanake ni mtoto wa mama yake. Walikuwa wanashare baba na mama, kwa sababu wale wengine walikuwa ni ndugu nusu, tunaita half brother au half sister, maana alikuwa naye Dina. Ndio familia ya mzee Yakobo ilivyokuwa, na usije ukaingiza theolojia nyingine hapo, maana ziko nyingi siku hizi kwenye mitandao. Eti sema alikuwa na wake wanne bwana, mimi mzee Rwakatare Shomile naanza sasa mchungaji sasa hapa mimi bwana mimi kwa nini siruhusiwi? Mbona Yakobo mzee yule alikuwa wewe na Yakobo tutakuja kuzungumza, lakini usiingize mambo hayo, maana yapo kwenye mitandao naona, na kuna watu wanaojiita watumishi wanaozungumza, nasema wanaojiita kwa sababu mtumishi nategemea ni mtumishi wa nani. Lakini wanakuwa wanazungumza kabisa na kujenga hoja kutoka kwenye maandiko kwamba ni Ni kosa kuoa mke mmoja, natakiwa minimum iwe ni wanne, ndio standard ya Mungu ya Biblia. Kwa hiyo muwe waangalifu na mafundisho ya ovyo kama hayo, hayana akili. Na kama ungekuwepo asubuhi kwenye kipindi cha darasa la wanafunzi hao wapendwa wanaofundisha hivi sio wastaarabu kabisa, si wastaarabu kabisa. Neno mchungaji Lamoja sitalitumia, lakini tafsiri yake kwamba sio wastaarabu kabisa, ndio alivyotufundisha asubuhi. Tunamshukuru Mungu. Kwa hiyo akamwambia Simeon ndugu yake, wapendwa watu wa Mungu, umoja ni nguvu. Kama Yuda alikuwa na askari 100,000 na Simeon kabila sasa lilikuwa na askari 100,000, hao tayari ni laki ngapi? Mbili. Na vita ya zamani namba zilikuwa ni issue. Unaangalia namba kwanza jeshi hata za siku hizi. Na hizo siku hizi technology ime overtake sasa na binadamu. Lakini zamani ilikuwa ni issue. Ukiona wewe una 10,000 na mwenzako ana 100,000, labda utumwe na Mungu tu kwamba nenda usiogope, nimewachia mkononi mwako, lakini vinginevyo upandi, unakubali tu yaishe. Kwa akamwambia ndugu yake, panda pamoja nami, halafu wakati wa kwenda kugomboa nchi yako nitapanda pamoja na wewe. Umoja ni nguvu. Hatuwezi kukaa na kuzungumza DIC kwamba sisi ni familia, sisi tutafanya kazi pamoja, sisi tutakwenda kuhubiri pamoja, sisi uamsho utasukuma pamoja, kama practically, kama katika maumivu yetu. Maana kwenda vitani sio lele mama, walikuwa wanakwenda hawarudi, warudi wote. Kwa kuna wengine wanakwenda kugombelezea nchi ya Yuda wa Simeoni, watabaki huko. Ile commitment kusema nitakwenda na wewe, maana yake kama ni kufa au kama ni kupona. Lakini umoja ni nguvu, na tunaambiwa Yuda alipopanda kwenda katika nchi ile, Mungu akamtetea. Neno linasema basi Yuda akakwea, naye Bwana akawatia Wakanani Waperizi mkononi mwao, nao wakawapiga huko Bezeki watu 10,000. Wakampata na Adoni Bezeki huko Bezeki, wakapigana naye, nao wakawapiga Wakanani na Waperizi. Lakini Adoni Bezeki akakimbia, nao wakamwandamia na kumshika, wakamkata vianda vyake vya gumba vya mikono na vya miguu. Nataka kusema neno moja hapa ambalo ni vizuri kulizingatia. Baraka ya Bwana imekwisha kuamriwa kwetu, ya kibinafsi, hata ya sisi kama kundi, kama kanisa la Mungu. Mungu anataka ajionyeshe kwamba yeye ni mwenye nguvu, amekwisha kuamua, lakini tunayo sehemu ya kufanya. Amina. Nilikuwa nazungumza hapa asubuhi nikasema, kama leo ukipewa shamba eka 10,000 alafu ukaanza maombi ili Bwana atende muujiza, apande pale mahindi eka 10,000, wewe uende ukavune, maana huu utakuwa ni muujiza kwa kweli. Muujiza maana yake ni kwenda kinyume cha asili. Sasa Mungu atakushangaa kwa sababu agizo lake haliko hivyo. Agizo lake ni asiyefanya kazi na asile. Na kuna watu wengine wanataka Mungu afanye kazi zao. Utachelewa sana. Kwa Mungu afanyaje hivi? Akikupa shamba lazima uende ukalime. Akikupa kazi lazima ufanye kazi. Usipofanya kazi vizuri kwa uaminifu utafukuzwa, na ni haki. Ukionewa au ikiwa fitna kama tuliona asubuhi, Mungu atakutetea. Amina. Maana tuliambiwa Daniel alifanyiwa fitna, ilikuwa fitna kubwa, akatupwa kwenye tundu la simba, lakini simba wakataa kumla, akawa sio nyama ya kufaa kama wale waliotupwa kesho yake badala yake. Lakini kama hufanyi kazi kwa bidii, Biblia inakuhukumu tayari kwamba wewe utakaa na umaskini utakukamata ghafla. Wapendwa watu wa Mungu, mimi nyumbani kwangu, na juzi mliona picha ile, picha hatukuichukua kwa sababu ya kuja kuonyesha maonyesho, tuliomba tu picha Nikamchukua mke wangu asubuhi nikamvizia wakati amekwenda kule kuosha ng'ombe. Unaelewa? Tunaamka saa 10:30, yaani tukiwa tumechelewa kidogo saa 10:30. Ndio tunaamka asubuhi. Na time zetu za kulala tunazijua wenyewe. Jana kuna mtu alipigia saa 7:30, akasema, mchungaji nikupigie. Nikamwambia niko macho. Akanipigia tukazungumza. Lakini tunajituma, tunafanya kazi kwa mikono yetu wenyewe. Tunajitahidi sana. Tuna mambo mengi yanayotutaka tufanye. Tuna watu ambao wana shida, tunawahurumia, tunataka tuwahudumie. Sisi wenyewe na mke wangu hatuna cost kabisa. Kama unataka kujua gharama ya mimi na mke wangu, mimi na mke wangu mara nyingi tunakula mkate mara nyingi sana kuliko chakula cha kawaida. Na usije ukafikiri kwamba nitakuwa na afya mbaya, hamna. Nitafunga na mkate nitapiga na wewe utakuwa na afya nzuri kabisa, kwa sababu tulishabaki wawili. Wale yetu kidogo ni Ray, na Ray is not complicated. Kwa hiyo tukitoka kwenye ibada, mke wangu anauliza, leo baba, leo sijapika. Kwanza nikimwona jioni anataka kuhangaika, naambia usipike. Kama wiki alikuwa na seminar huko Upanga, naambia usipike, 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 usipike. Kaa jiandae. Na ameipata kweli. Vijana saa 7 nalala nikichungulia hivi, namuona Biblia yake na vitabu na nini na makazi yuko kitandani. Usingizi unamshika, akishtuka hivi anaendelea kuandaa, anambia hey. Akishtuka nikimwangalia anambia mchungaji pole. Anambia sio kazi rahisi, wafikiri nakuchekeshaga napenda. Sasa mpendwa, mimi sijui, sielewi. Kijana anayeelewa mimi simuelewi. Mimi nilifundishwa na babangu na alikuwa ni daktari. Nilikuwa sio mlalaji sana, nilikuwa mtu anayefanya kazi tu vizuri. Nikamuuliza siku moja natakiwa nilale masaa mangapi? Akaniambia kwa umri wako, kwa sababu nilikuwa kijana, 5 hours ni inakutosha kabisa, masaa 5 ni mengi, yanakutosha kabisa kulala. Sasa tatizo la vijana wa leo kwa kweli wanachelewa kulala, hawalali masaa mengi. Sina haja ya kueleza, si ndio? Ndio, but they are wasting their life. Wanapoteza maisha yao kwa sababu muda ni maisha. Wako wengine humu mnawajua, ambao ukipiga simu saa 5, saa 6, saa 7 utamsikia anakujibu, na kwa kweli wanakuwa kwenye shughuli fulani. Na ukiangalia mambo yake na spidi yake unajisikia kumshukuru Mungu. Kama tunataka tuhubiri Injili, kama tunataka tulete mapinduzi katika nchi, katika familia na katika nini, we have to wake up and work. Mtu anayelala kwa kweli sio mstaarabu. Mchungaji Lamasha, Mungu akubariki sana. Yaani umenirahisishia kazi kweli. Kwa kweli mtu anayelala hajui, yani hana mpango, hana maono. Kwa kweli sio mstaarabu. Sio mstaarabu, kwa sababu sasa hivi hata anaweza kupata tatizo au jaribu la kukopa. Kwa sababu life is there, maisha yako pale, kila siku lazima yanadai. Kila siku yanadai. Hata usipofanya kazi, ukifanya kazi yanadai, yako pale yanadai. Na mimi wanafunzi wangu chuoni wanaomaliza mwaka wa 4 huwa nawaeleza, nawaambia wote, na nirudie hapo kwa ajili ya vijana wangu. Mchungaji, najua wengi hamkai nyumbani. Miezi miwili au mitatu wazazi wakikuruhusu kaa nyumbani, baada ya hapo ondoka. Don't stay home, usikae nyumbani. Usikae nyumbani, utabweteka kabisa. Mimi niliondoka nyumbani kwetu kama miaka 12. 12 years. Naingia form 1. Baada ya hapo nilikuwa nakwenda likizo wakati mwingine wiki mbili, wakati mwingine nini. Lakini nilipofika miaka 19 sikukaa tena nyumbani kabisa. Na sikuwa nategemea nyumbani kwa chochote, nilikuwa nakwenda nyumbani kuwauliza mna shida gani. Na kwa ajili ya kujionyesha tu jeuri, kama wananiambia hawana shida yote, mama mmoja alikuwa daktari, mwingine mwalimu. Sasa hata kuwasaidia ni vigumu kweli. Kwa sababu wana hela zao, hata kama sio nyingi, naandika check afu naweka naacha blank. Nawekea hapo, mkipata shida yoyote mjaze tu hapa amount alafu muende benki mkachukue hela. Of course nilikuwa najua hawezi kuchukua nyingi. Kwa sababu angechukua nyingi angejikuta cheki imebounce. Sasa ingekuwa shida. Lakini nazungumza na vijana wangu na vijana wote watakaosikia ujumbe huu, usikae nyumbani, kaa mtaani upate shida.
Itakupa akili, kwa sababu maisha hayarudi nyuma, maisha yanakwenda mbele. Yaani unapojiona leo hivi, kesho kukicha una mwaka huo na siku moja. Kama ungekuwa Kalolo ungekuwa na miaka aliyo nayo na siku mbili. Na birthday yake ilikuwa jana. Kwa usikae. Watu hawa Mungu hawakuwafundisha njia ya kulala. Aliwafundisha kwamba nimewapa ahadi na nchi nimewapa na maadui zenu wote nimewatia mikononi mwenu, but you have to go and fight. Lazima muende mkapigane. Lazima muende mkapigane. Lazima. Sasa unakaa kazini, umeajiriwa, unafanya kazi, wanakuambia eti tunamaliza saa 9:30, na hiyo saa 9:30 unafunga mikoba unaondoka. Lazima usiwe mstaarabu tu. Leo na nyinyi tu. Hapana, we didn't live that way. Mimi kazini kwangu nafanya kazi, ndio ukishaniajiri umefanya kosa. Kwa sababu kwanza najua sio wewe uliyeniajiri, ni Mungu. That is one. Lakini secondly najua nyinyi wote mnaweza kunitegemea mimi. I'm the best. Kama ni kampuni yote, I am the best. Sasa nikwambia niliajiriwa na kampuni na leo nai own 90%. Sio kwa sababu nililala. Sio kwa sababu nililala. Unaelewa? Sio kwa sababu nililala, hapana. Ni kwa sababu nilijitambua. Nikishaajiriwa, ukiniajiri kwenye kampuni yako umefanya makosa. Hata kama sijui nitasoma, nijue hiyo kazi, nikusaidie ufanye faida kubwa na nihangaike kama vile ni yangu, mpaka ufike mahali uanze kujiuliza. Kwa sababu utafika mahali nikikwambia naondoka, utafanya chochote kinachowezekana nisiondoke, kwa sababu nimeshajifanya Yusufu kwa Potifa. Na nyinyi vijana mliokoka, hilo kwenu linawezekana kabisa, kwa sababu ni waaminifu, ni watendakazi. Mnahitaji kubadilika tu kidogo katika vichwa wale wengine ambao bado hawajabadilika, ili muweze kufanya vizuri. Mimi najisikia vizuri mno napozungumza. Kuna vijana wengine hapa nazungumza nao, mbie, umeshachukua, nimechukua kiwanja pale mchungaji, shilingi ngapi? Milioni 25. Namtizama kwanza umri wake haujafika hata miaka anayoitaja. Yaani najisikia raha, yaani najisikia raha. Naambia wewe utakwenda mbali sana, lazima nianze maombi maalum kwa ajili ya wewe. Yaani unanishughulisha kwa sababu nakuona unaelekea mahali fulani. Lakini watu ambao hawana destiny, destiny yao ni kusingizia Biblia. Wanasingizia mistari, wana mistari yao wanasimama nayo. Wapendwa, walikwenda kupigana wenzetu na Mungu aliwapenda akawachagua kama taifa maalum. Labda nisiende mbali sana kwa sababu ya muda wetu unavyokwenda, lakini niseme hivi, walikwenda wakapigana, wakakwea wakapigana, na walipokwea kupigana walikumbana na vikwazo, walikutana na watu ambao ni mahodari wa vita. Huyo mtu anayeitwa sio Obedi Bezeki, Adoni Bezeki. Adoni Bezeki alikuwa ni tishio. Adoni Bezeki alikuwa ni mtu ambaye alikuwa ni mfalme aliyepiga mataifa yote yaliyomzunguka. Alikuwa na wafalme 70 waliokuwa amewateka mateka nchi zao, alafu walikuwa wanakaa nyumbani kwake wanakula kwake pale. Maana jeuri yake hata kuwaua kuwaua. Wanakaa pale. Lakini alikuwa amewakata madole gumba tip tip na madole yale kule chini makubwa, yale madole gumba yale. Unajua ukikatwa madole gumba ya miguu yale huwezi kukimbia. Si kama kuna mtu tumfanye jaribu alafu atuambie kama anaweza kukimbia. Huwezi kukimbia. Yaani vidole vinne havikupi balance. Kile kimoja kikubwa ndio kinachokupa balance. Huwezi, yani huwezi kabisa utakwenda namna hii, huendi, yani huendi kabisa. Kwa hiyo wanamkata kule ili asiweze kukimbia, hawezi kukimbia mahali popote, lazima atembee kwa kidogo kwa kudunda dunda hivi ili asianguke. Unaelewa? Halafu amekata magumba haya ili wasiweze kushika. Ukiwa na mkuki, hebu fikiria sasa ili alipo ili mkuki wako utaushikaje hapo sasa? Mkuki uende vitani au mvizie mfalme pale tu mpige kisu, umeshika kwa vidole vinne hivi sasa, hata jiwe halikai hapa. Kwanza naweza kutizama tu hivyo, kumbe hebu litupe, yaani wala asilikwepe, haliwezi kumpata. Kwa sababu ukiwa hapa lazima utupe hivi, sio utatupa namna gani? Kwa hiyo alikatwa haya, aliwa paralyze. Alafu akawaweka mezani kwake. Unajua majumba ya wafalme ni makubwa, kwa hiyo wanakaa tu pale.
Na nahisi, sina uhakika kwamba labda alikuwa amevalishwa na beji imeandikwa huyu mfalme wa Songea. Humu tuna bilinyo nani, tuna ngamia yoyote humu au mbuni au majina ya kule huwa au nani mtu wa Songea humu? Ngonyani, Ngonyani hayumo. Tuna Ngonyani kweli humu? Hatuna mtu wa Songea, upotelea mbali. Ni huyu ni mfalme Ngonyani wa hapa Songea, huyu ni mfalme Mkude wa hapa Mlogolo, huyu ni mfalme Macha wa kutoka kule kwa kina Mangi. Yaani kwa hiyo akija wafalme wengine anatamba tu, unamwona huyu mzee mwenye kitambi kubwa, huyu mwenye kitambi kubwa. Huyu alikuwa mfalme wa Tetu. Umeshasikia historia, umesoma vitabu vya historia, mfalme fulani ndio huyo. Yuko pale, akishakula huyu jamaa anatupia yale yanayobaki, ndio anakule kule makombo. Watu wa Mungu walipofika, walipomkamata, maana alikimbia, wakaamua kumkimbiza, wakamkamata. Walipomkamata wakamleta kwao, na yeye wakamkata magumba yake. Na huyu mwanaume anakaa anasema, nilifanya hivi, nilikuwa na wafalme 70. Na hawa nao wamenifanya ambalo kwa kweli nilistahili kufanyiwa. Lakini naye wakamparalyze. Adui yako ni vizuri kumjua, na adui yako ni vizuri kumshughulikia. Tunapokwenda kwenye maombi, watu wa Mungu, hebu tujiangalie maisha yetu sisi wenyewe binafsi. Unajua maombi yalimfanya Esther akaokoa taifa zima. Sheria ya Uajemi ilikuwa haina njia ya kuitengua. Yaani sisi za kwetu hapa kuna nyingine ngumu, lakini mwisho kabisa rais anaweza akatengua. Zile zilikuwa hazitenguki. Kwa hiyo Esther anapomwambia Mordekai haisaidii kitu kama hii sheria, maana alimpelekea kopi, alimpelekea nakala ya ile tangazo, na mimi nimegongwa kwa muhuri wa pete au pete ya muhuri. Hii haliwezekani. Na unajua nikifika pale mfalme asiponionyesha fimbo ya dhahabu tayari mimi tena. Akaambiwa, mama, hutapona, na wewe ni Myahudi pia, huwezi kupona. Akasema, hebu tufunge siku 3, tumlilie Bwana, mniombee mimi, alafu mimi baada ya siku 3 nitaingia kwa mfalme. Maombi yakabadilisha kabisa hali, na maadui waliowatafuta watu wa Mungu wakahukumiwa wao. Fimbo aliyotengeneza au mti aliotengeneza Hamani ukamtundika yeye mwenyewe. Maombi yanaleta urejesho. Eliya mtu wa Mungu alikuwa ni mwanadamu mwenye hali ya kawaida kama sisi, lakini aliomba mvua ikafunga, na akaomba kwa neno la Bwana mvua ikaja. Maombi wakati wote katika vizazi vyote yamekuwa ndiyo jawabu palipotokea jambo linalowapa spidi ndogo watu wa Mungu au linalotaka kuleta vita. Kwa hiyo tunapokwenda kwenye maombi, moja ya mambo ya muhimu, jichunguze maisha yako. Unajua maombi yanayokubalika ni maombi yanayotoka katika moyo wa dhati, moyo ulionyenyekea kwa Mungu, moyo uliovunjika, moyo uliotakaswa. Na haya yote tunayoyaona kama vile hatuconfront, tunaona ni makubwa, Mungu kwake sio lolote. Anauliza Yeremia kule 32 mstari wa 26, mimi ni Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna jambo gumu lolote nisiloliweza? Hakuna jambo lisilowezekana kwangu. Nataka kuambia jambo moja, kanisa la DIC, wale mliokuwepo na wale ambao hamkuwepo hapa miaka 5 iliyopita. Wakati ule tuliamua tuombe kwa ajili ya nchi hii na kwa ajili ya uchaguzi uliokuwa unakuja. Na kanisa hili liliomba. Hatukuwa watu wengi sana, lakini tuliomba, tukaomba, tukaomba mpaka Mungu alizungumza na mimi. Vitu hivi vingine havisemwi kwa ajili, huambiwi ili useme. Labda sasa hivi ni muda mrefu na nasikia kusukumwa kusema hivi kwamba Mungu amesikia maombi yetu. Tena wakati ule kusema vile, it was as if amesikia maombi yetu watu wa DIC. Na nataka nikueleze mambo yaliyotokea kwenye uchaguzi ule. It was, yani ilikuwa, wazungu wanasema it was nothing less than a miracle. Yani ni muujiza wa Mungu. Kama ungelikuwa uko ndani na kujua mambo yaliyokuwa yakitokea yakiendelea, Unajua uongozi wa nchi kama hivi sio kitu cha ovyo ovyo. Otherwise nchi haiwezi kusimama kabisa. Kuna kitu tulifundishwa na mzee zamani kinaitwa mzengwe. Unaelewa? Kuna watu wanaokaa ambao wanajua kabisa kwamba Kalolo hatufai. Yaani wanajua, na kwa maslahi ya nchi wanao uwezo wa kukaa na kufanya kila linalowezekana huyu bwana akakubali kukaa pembeni asiingie. Otherwise, kwani nani asiyependa vyeo vikubwa? Lakini kanisa la Mungu linaposimama na kuomba, hata kama kule juu kuna mivutano migumu, kwa sababu ndio inayoleta matatizo kwenye nchi mbalimbali. Wakubwa wale wakuu wanaoelewa kinachoendelea, kunapokuwa na mivutano kule ndani inakuwa ni migumu, ni mibaya. Hakuna nguvu inayoweza kuleta muafaka na kuleta jibu la Mungu isipokuwa Mungu mwenyewe. Ndio maana sina hofu ya kusema hakuna nguvu kubwa isipokuwa ya Mungu. Sina hofu ya kusema hakuna nguvu kubwa kama nguvu ya kanisa lenye Mungu. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kutubu na kuacha njia zao mbaya na kunitafuta uso, mimi nitasikia. Ndiyo maneno ya Mungu anayoyasema. Ameweka makusudi yake kwenye kanisa, kwenye watu wake. Wapendwa, tusilete dini au siasa za dini kwenye vichwa vyetu. Mungu ni mmoja na hana shirika na mwanadamu, lakini anapotaka kutenda jambo anaweka jambo lile katika mioyo ya watu wake, na hawa wanaweza waka make the difference. Hakuna yeyote katika wanadamu mwenye uwezo wowote anayeweza kufanya kinyume na Mungu akiweka huo. Hata Nebukadreza alikwenda porini miaka 7 akala majani kama mnyama na akamtunzia bado ufalme wake, kwa sababu yeye ni Mungu. Kama kanisa la Mungu tusipotaka kuomba kwa hiari, tutaomba kwa lazima. Halo? Kama kanisa la Mungu tusipotaka kujizika kwa Mungu na kutafuta uso na kumuomba wakati tukiwa na hiari yetu, tutafika mahali tutaomba kila mtu mmoja mmoja, wale watakaokuwa na neema hiyo, kwa sababu jambo lolote likiharibika halichagui kanisa au aliyookoka au asiyookoka. Kwa hiyo ni wito kwa kanisa, tuombe maadamu Bwana yu karibu, tumtafute maadamu anapatikana, kwa sababu ziko nyakati zilizo mbaya ambazo utapata amani ya kuomba, lakini maadamu muda tunao, tuombe. Wenzetu waliomba, walipoomba Bwana akawajibu na akawapa yale waliokuwa wamemuomba, akawafisha adui zao, na yeye akawapa nchi aliyokuwa amewaahidi. Na yeye Mungu huyu aliyemtia mpaka mfalme yule katili mikononi mwao, huyu ndiye Mungu tunayemuomba na kumwamini na sisi. Kesho tunaanza maombi kwa wiki moja. Mahali hapa patakuwa wazi kuanzia saa 6. Hata wakati mwingine asubuhi saa 4 patakuwa bado wazi, lakini kuanzia saa 6 kwa ajili ya kuomba. Maana yake hakutakuwa na activity yote ambayo inaleta kuondoa utulivu. Kuomba wapendwa, na kupata mahali pa kuomba kwa utulivu sio jambo dogo. Mimi ni mchungaji wenu na mimi na nyumba yangu naokaa peke yangu, tena hatuko wengi. Mle ndani niko mimi na mke wangu na Ray, lakini napokuja kanisani, hata kama nimejifungia kule ofisini kwangu, ni tofauti kabisa utulivu wake, kwa sababu najisikia nimekuja kuomba. Sasa wewe unaomba pale na sio sound proof, usikia mo na ng'ombe anayetunzwa vizuri halii isipokuwa ana kiu au ana njaa. Kwa hiyo akili tu inakuja, vijana hawajatoa maji. Kwa hiyo unaweza ukakatisha hasa ukiwa Mama Seng'enge, nyinyi lao ng'ombe mbona analia? Hamjawapa maji sio? Alafu Bwana samahani, Mtumishi wako bado niko kwenye maombi, lakini ukija huku hakuna moo wala wo, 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 wo. Bwana mbwa nao wengi. Kwa hiyo tuje kuomba, ndio maana ya kambi. Alafu kuanzia saa 11:30 sisi wote kwa pamoja tutakuja kumalizia, wenzetu waliotuwahi na wale na hiyo ya kuwahi ni kila mtu mwenyewe. Njoo jibwage, sema mambo yako mbele za Bwana na yale tuliyopatana. Amina, amina. Jumatatu mpaka Ijumaa, Jumamosi tutaelekeza utaratibu fulani mwingine na Jumapili, maana maombi tutamaliza siku ya Jumapili. Lakini njoo tuombe. Wakati huu nikuombe sasa usimame pale ulipo ili nimshukuru Mungu kwa ajili ya maisha yako. Haleluya. Nimshukuru Mungu sana kwa ajili ya maisha yako, na ningependa asubuhi hii ya leo nibebe pamoja na wewe kama wana wa Simeoni walivyobeba pamoja na wana wa Yuda vita iliyokuwa mbele yako. Kama kuna jambo